Burudani. Niko tayari na mgeni hapa, Abdalla Mrisho, yeye ni meneja mkuu wa kampuni ya Global Publisher. Kama unavyofahamu, kampuni hiyo ni kubwa na ina vitu vingi, ni wazalishaji wa magazeti, lakini wana bahati nasibu ambayo imekuwa ikifanyika kwa muda sasa, na Abdalla atatuambia nini kinachoendelea. Naam, karibu Abdalla Mrisho.
Asante sana.
Na tueleze kuhusiana sasa na bahati nasibu ya nyumba ambayo mlianzisha kipindi hicho, mkuu wa mkoa hapo Makonda akiwa ni mkuu wa wilaya ndio aliyezindua. Hali ikoje mpaka sasa hivi na inaendeleaje?
Hali mpaka sasa hivi tunaelekea hatua ya mwisho kusema, ambayo ndio itatufikisha kwenye draw ya mwisho na kumpata mshindi ambaye atajinyakulia hiyo nyumba. Na kama ambavyo unajua kwamba hii bahati nasibu kusema kweli naweza kusema ni bahati nasibu ya kihistoria, ambapo kwa mara ya kwanza msomaji wa magazeti anaweza akabahatika kujishindia nyumba ambayo iko Dar es Salaam na ni nyumba mpya kabisa. Na mpaka sasa hivi tunapoongea, matayarisho au maandalizi ni 99% ambayo yameshakamilika. Na hii draw tunatarajia kuifanya tarehe 30 ya mwezi huu wa sita, ambapo mshindi atakayebahatika atajinyakulia nyumba mpya kabisa ya kisasa ambayo iko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Salasala Kinzubi.
Ukizungumzia kuhusiana na draw kwa ujumla, toka mmeanza mmekuwa mkitoa zawadi mbalimbali kwa wanaocheza draw hiyo. Zawadi gani ambazo mmetoa na ni vigezo vipi? Maana mtu mwingine atajiuliza, hivi niweze kuibuka mshindi nifanyaje? Na natuma kila siku coupon lakini sipati.
Asante sana. Zawadi tumeshatoa nyingi mpaka sasa hivi. Draw ambazo tumeshacheza mpaka sasa hivi ni 4, na katika hizo draw watu wamejishindia zawadi mbalimbali kama vile pikipiki, wamejishindia ving'amuzi mbalimbali, wamejishindia vyombo vya nyumbani kama vile dinner sets, wamejishindia simu za kisasa smartphones, wamejishindia mashuka yani bed sheets, na vile vile wamejishindia zawadi zingine za vyombo vya kawaida vya nyumbani. Lakini kama ambavyo nilivyosema kwamba hii ni bahati nasibu, na utaratibu tulioweka sisi wa mtu kujishindia hizo zawadi pamoja na hiyo nyumba ni rahisi sana. Ni wa kununua gazeti na ndani ya gazeti kuna coupon. Hiyo coupon mtu anaikata alafu kisha anaijaza. Kuna maelezo tu mafupi ambayo anatakiwa atoe pale kama vile jina lake, umri wake, mahali anapokana, namba yake ya simu. Kisha anaituma. Na kuna njia nyingi za kutuma hiyo coupon, kwa sababu ili shindano linahusu nchi nzima. Kwa hiyo na nchi nzima sisi Tanzania bara pamoja na visiwani tuna mawakala wetu ambao wanauza magazeti yetu. Kwa hiyo anachotakiwa tu kufanya popote pale alipo, akishajaza kuponi yake anampatia wakala au anapeleka kwa wakala aliye karibu naye. Na hizi coupon zinapatikana kwenye magazeti yetu yote ya Uwazi, Amani, Risasi, Ijumaa Championi na Ijumaa Weekend. Na utumaji wake ni rahisi. Yeye anatuma alafu yule wakala wetu sisi kwa gharama zetu sisi ndo anatufikishia hapa Dar es Salaam. Na wale ambao wako Dar es Salaam vile vile ni kuna mawakala katika vituo mbalimbali kuanzia katikati ya mji mpaka nje ya mji wa Dar es Salaam. Na wenyewe vile vile wanawapatia hao mawakala wetu, na hao mawakala wetu ndo wanatufikishia sisi. Na kuna vituo mbalimbali ambavyo tumeviweka ambavyo mtu anaweza tu akapeleka kuponi yake pale, alafu tuna utaratibu wa kuzikusanya zile kila wiki. Lakini vile vile ofisini wenyewe makao makuu Bamaga, Mwenge, na kwenyewe vile vile kuna kituo cha kukusanya coupon. Kwa hiyo mtu kama yuko jirani na maeneo hayo au akipita kwenda kwenye shughuli zake anafikisha kuponi zake pale. Kwa hiyo kila mtu ili mradi tu ana umri wa kuanzia miaka 18 na ni Mtanzania anaweza kushiriki, na ushiriki wake ni rahisi sana. Na kama inavyojieleza yenyewe, hii ni bahati nasibu. Kwa hiyo hakuna namna ambayo mtu unaweza ukasema kwamba kunaweza kuwa kuna upendeleo au kuna namna yoyote unaweza ukapanga kwamba mtu fulani ndio awe mshindi. Hapa tunapoongea sisi wenyewe hatujui mshindi ni nani, Na vile vile nasi tunaamini vile vile hata wasomaji wetu hapo walipo, hakuna mtu anayejua kwamba mimi au ambaye atakuwa na uhakika kabisa kwamba mimi ndo nitaishinda nyumba, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua siri hiyo kwamba nani ataibuka kuwa mshindi.
Na mtu mwingine anaweza kujiuliza inakuwaje kampuni ya Global imeamua kutoa hiyo nyumba, wameona nini ni hasa mpaka wameamua kutoa nyumba? Yeye anafaidika na nini? Nyinyi mnafaidikaje Abdalla?
Sisi tunacho lengo haswa la kufanya bahati nasibu hii na bahati nasibu zingine zote ambazo tumekuwa tukifanya ni kuwa karibu zaidi kwa wasomaji na vile vile na kurejesha kile ambacho tunachokipata kwenye hii biashara kwa wasomaji wetu ambao ndio wamekuwa wakituchangia. Na hata hii pesa ambayo imepatikana ya kujenga hii nyumba inatokana na wasomaji wenyewe. Sasa sisi hatuwezi kuwa wachoyo wa fadhila au wachoyo wa shukurani tukashindwa kulitambua hilo, kwa sababu tumekuwa kwenye hii biashara sasa karibu miaka 20, na katika kipindi chote hiki tumekuwa karibu na wasomaji wetu, na ndio maana tumekuwa tukifanya hizi bahati nasibu. Huko nyuma tumetoa magari na mpaka tumeamua kufika kutoa hii nyumba. Kwa hiyo ni sehemu ya kushukuru jamii, lakini kwa upande wetu sisi unaweza kuuliza tunanufaika vipi? Tunanufaika kwa kuendelea kuwa na imani ya wasomaji au ya wananchi, kwa sababu imani yao sisi ndio inatuwezesha sisi kuendelea kuwepo miaka yote hii, kwa sababu wakifikia mahali kwamba watakosa imani na sisi, wakishindwa kutunga mkono, ina maana kwamba hatuwezi kuendelea kuwepo.
Ukija kwenye hii nyumba ambayo mmetoa na ambayo tuseme watu watajishindia, mtu mmoja atajishindia. Kuna wale ambao wameshapata zawadi ya pikipiki, bedsheet na vitu mbalimbali, wao wanaingia moja kwa moja au kupata ile zawadi ndo basi wameishia hapo kwenye nyumba, hawatashiriki.
Watashiriki na wenyewe, kwa sababu ilivyo ni kwamba hakuna kiwango cha mwisho ambacho unatakiwa ushiriki au ukate coupon. Kadri unavyokata coupon ndivyo ambavyo unavyojiwekea nafasi ya kushinda zawadi mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza katika coupon ulizozikata mmoja ikabahatika kupata pikipiki, nyingine ikabahatika kupata smartphone, nyingine ikabahatika kupata bedsheet na nyingine ikabahatika kupata nyumba. Anaweza kawa mtu mmoja, anaweza kawa watu tofauti tofauti.
Kwa hiyo hata kama akishinda zote mnampa zote yeye mwenyewe.
Kwa hiyo kwa sababu ndio bahati hiyo, hakuna mipaka, hakuna mipaka. Na sisi hatuwezi kujua kwamba hii coupon ni ya fulani, alishinda kitu fulani. Mradi ikiingia kwenye draw na ikabahatika kuchaguliwa, ikamtaja, basi atakuwa anastahili kushinda hiyo vitu.
Nyumba yenyewe tunaambiwa ina kila kitu.
Nyumba ina kila kitu, itakuwa na samani za ndani na ni nyumba mpya kabisa ambayo atakayebahatika ndo atakuwa mtu wa kwanza kuishi ndani ya nyumba hiyo.
Na gharama ya ujenzi wa hiyo nyumba na vitu vyote kwa ujumla ni shilingi ngapi mmetumia kuhakikisha hii nyumba inakuwa na ubora zaidi? Na kuhusiana na umeme, kuna vitu vingine, umeme, maji ataweka mwenyewe au unayo vipo humo ndani?
Hivyo vitu vyote tunavikamilisha sisi, kwa maana kwamba mahali ambapo ilipo hiyo nyumba miundombinu ya umeme imeshafika, kwa hiyo kutakuwa kuna umeme vile vile na maji vile vile hayako mbali, wako katika hatua za mwisho mamlaka kufikisha maji eneo hilo. Lakini kwa kuanzia, ina maana kwamba miundombinu yote ya maji kama vile tenki, mabomba yapo tayari ndani ya nyumba na thamani yake inakaribia milioni 60 ukijumlisha pamoja na hizo furniture na vitu vingine. Lakini na ni nyumba ambayo kusema kweli ni nyumba nzuri, ni nyumba ya kisasa kabisa ambayo ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina jiko, ina store pamoja na sehemu ya chakula, yani dining. Kwa hiyo ni nyumba ya kisasa.
Asante sana.